Subscribe Miujiza TV.
Mtazamaji wa Miujiza TV, karibu katika kipindi chetu pendwa cha Mtaani Yaliyomo. Leo tunaenda kuingia direct mtaani kuweza kupata mawili matatu, lakini usisahau kwamba uko na mimi mtangazaji wako Balkis Hassan aka Kiss Baby, you can call me Kiss B. Hiyo basi tuingie mtaani tuweze kupata mawili matatu, lakini mada yetu iliyoko mezani kwa siku ya leo ni kwamba mziki wa singeli ukoje? Yaani mziki wa singeli umekaa kinamna gani? Kwa sababu watu wengi wanaochukulia mziki wa singeli ni kama mziki wa kihuni, yaani ni mziki ambao wanafanya vitu vya ajabu, yani ni mambo ya kihuni ambayo yanaendelea ndani ya mziki wa singeli. Basi tuzame mtaani tuweze kupata maoni ya watu wawili watatu, wanazungumziaje kuhusu mziki wa kisasa ambao ni aina ya singeli. Basi tuzame mtaani tuweze kupata mawili matatu.
Mtaani Yaliyomo.
Mambo kaka, Uko poa?
Fresh. Kama kawaida.
Unaonekana umepoa mwenyewe.
Ya, tumetulia, tunajua tupo mtaani, lazima tutulie sehemu, tunasubiri muda mazoezi uwanjani, tunaangalia.
Harakati nyingi.
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mshedede Music.
Mshedede Music. Unajishughulisha na mziki gani? Kwa sababu jina lako linaonekana moja kwa moja kwamba ni mtu fulani hivi unajihusisha kwenye mziki.
Ni bwana alishughulisha na mambo ya mziki wa singeli.
Mziki wa singeli. Mtazamaji wa Miujiza TV, tunamuona ni kijana, anaonekana ni mdogo lakini anajihusisha na swala la mziki wa singeli. Mule mule hajatoka nje ya mada ambapo nilipokuwa naelekea. Kaka, ningependa kujua vitu viwili vitatu kutoka kwako. Ni kwa nini umechagua kuwa kwenye tasnia ya mziki wa singeli?
Yaani nimechagua mziki wa singeli kwa sababu ni kama singeli ni kama asili yetu.
Singeli ni kama asili yetu. Kwa nini ni asili yetu?
Kwa sababu ni vitu vya uswafi. Singeli, kuna singeli ambazo zinafundisha. Kuna singeli ambazo zinahusisha kama unavyosikia singeli mtu kaimba kwa sababu ya singeli kumwimbia mama, singeli kaimbia jamii, yani kazungumzia kitu ambacho kimekaa hata mtu wa serikalini au mtu mzima akikaa kitu hicho anakisikiliza vizuri na kinamwingia akilini.
Kwamba inaonekana singeli ni utamaduni wetu. Sawa, inaweza kuwa ni utamaduni wetu, lakini sasa unalichukuliaje hili swala ambalo sasa hivi tunaona vijana wengi au watu wengi wakizungumzia kwanza kwamba singeli ni mziki, yani wanauona mziki wa ajabu, yani ni mziki ambao wenye vitu vya ajabu ambao wanafanya wengi sana wahuni. Wewe unalionaje hili swala kwa mtazamo wako?
Mimi naona sio kweli, kwa sababu mziki wa singeli haihusiani na wauni. Kwa sababu tukisema wauni ni mashabiki wao wapo ambao wanaharibu mziki wa singeli. Kwa sababu unaweza ukaenda kwenye show, mimi kama msanii kaenda kwenye show na labda nina mashabiki wangu. Kwa hiyo shabiki anaweza akawa na vibe na kuwa na msanii wake. Bwana, nimemiss mtu fulani, nimemiss Mshedede Music. Mwanza muangalie kwenye show hapo vipi. Kwa mimi ninapopiga show vile na hapa vibe mashabiki, unakuta chini mashabiki wanakuwa na vibe zaidi yangu mimi. Kwa lazima kitu hicho kitokee, ndio maana unakuta watu wasema singeli ni mziki wa wauni tu. So wauni, yani washabiki wale wanafanya mziki una vibe zaidi. Kwa ile vibe la chini kwenye stage, lazima utaona mziki wa kisela, ila sio usela.
Kaka bwana amejaribu kudadafua nini maana ya wahuni. Yeye anasema kwa mtazamo wake wahuni sio kama neno ambalo tunalichukulia watu wengi. Anasema kwamba wahuni ni sawa na mashabiki, yani ni wale watu ambao wanapenda ule mziki, kwamba wahuni sio uhuni kama vile tunavyochukulia watu wengine. Sasa kaka, nimeanza kukupata kwamba unasema sanaa ya singeli sio uhuni. Sasa inakuwaje tunaona watu wengi wakipo wana perform labda wanakuwa wanatumia lugha ambazo sio nzuri, hazipendezi, labda wahuni, labda sijui pandisha sijui nini, yani toa visu sijui nini, yani inakuwaje hiyo? Ni kama amsha amsha au ni tasnia moja kwa moja ya muziki ambao ndo mmeamua utakuwa ni wa namna hiyo?
Hamna, unajua kila shabiki kwenye show huwa anaenda na, yani tuseme anaenda na vibe lake kama nilivyozungumzia hapo mwanzo awali. Yani tuseme yani mimi ninapokuwa na vibe yani lazima shabiki wangu naye ana vibe. So mimi msanii sina vibe, shabiki naye hana vibe. Lazima mimi niwe na vibe ya kuamsha mashabiki zangu. Kwa hiyo mambo ya kusema visu sijui hamna, yani hiyo inakuwa yani tuseme sijui niseme
Ni kusherehesha yani.
Yani kama mtu anakuwa na furaha, lakini huwezi ukaingia kwenye show na visu. Yani haipo hivyo.
Kwamba yale ni maneno tu.
Yaani hayo ni maneno tu kwa mziki wa singeli, kwa sababu mziki wa singeli kama singeli, sisi kama wasanii wa singeli kuna manufaa tunayapata kwenye mziki wa singeli. Tunaweza tukaingia kwenye sehemu fulani, tunakutana na watu mbalimbali ambao wao watu hujawahi kukutana nao. Kama mimi binafsi, yaani naingia sehemu mbalimbali, naalikwa sehemu mbalimbali, kumbi mbalimbali za serikali, za labda za vikao vya CCM, nakuwa naenda na perform, najulikana watu mbalimbali, kama najulikana labda na mbunge, najulikana mtu fulani, ah, huyu dogo bana ana kitu fulani. Kwa hiyo yani ule mziki wangu wa singeli unafanya mimi nijulikane na watu wengi na nitajulikana na watu wengi zaidi. Ipo hivyo.
Basi sawa, haya ni maoni ya kijana ambaye anajihusisha na muziki wa tasnia ya singeli. Hivyo basi tuendelee kukutana na vijana wengine tuweze kupata mahojiano nayo dhidi ya mziki wa singeli. Lakini niwakumbushe tu kitu kama alivyosema kaka yangu hapa, mziki wa singeli ndiyo mziki wa tamaduni za Waafrika. Hivyo basi tuungane na wengine waweze kutuambia ni mtazamo gani dhidi ya mziki wa singeli.
Mtaani yaliyomo.
Mtazamaji wa Miujiza TV, kama unavyoona hapa nimechanganyikana na vijana ambao nimekutana nao mtaani ili niweze kushare nao idea tofauti tofauti dhidi ya mada yetu inayosema kwamba muziki wa aina ya singeli unaonekana kwamba ni uhuni fulani hivi. Mwenyewe kwa mtazamo wangu naona kama vile ni uhuni fulani, kwa sababu mimi huwezi kunifananisha na mambo ya singeli, yani ni vitu ambavyo yani havi make sense. Sasa niko hapa na kijana wangu mmoja hapa aweze kunipa maoni yake dhidi ya mziki wa singeli. Mambo kaka, uko poa?
Freshi, niko poa.
Unatambulika kwa majina gani hapa?
Naitwa kama Nelson Ulaso Thomas.
Nelson. Kaka, ningependa kujua mchango wako dhidi ya maoni ya mziki wa singeli. Wewe mziki wa singeli unauonaje yani?
Mziki wa singeli kiuasilia, jinsi ninavyoona ni mziki wetu wa Tanzania na sio mziki wa kiuni. Ila kiukweli, yani mziki wa singeli sasa hivi umeenda juu, umepanda juu yani. Yani umefanyiwa maboresho kwamba sio wa kiuni kama miziki ile ilikuwa inaimbwa kizamani yani.
Kaka anasema kwamba mziki wa singeli ni mziki wa Afrika kama alivyosema mwenzetu kule mara ya kwanza. Sasa mimi ningependa kujua kitu kutoka kwako. Unalichukuliaje hili swala la kwamba mtu anapokuwa ana perform mziki wa singeli anakupa anaongea lugha za ajabu kama vile akiwataja wahuni, yani kuna vitu fulani hivi wewe unaweka vinawekwa na hisi unaelewa wewe kama shabiki wa mziki wa singeli, unalionaje hilo swala wewe mbele yako?
Swala hilo kuhusu wasanii wa singeli kutaja kama wauni mfano, yani kwamba wasanii wa singeli wao ni kama na wao walitokea katika mazingira haya ya vijana kama sisi.
Yaani mazingira ya uhuni
Sio mazingira ya uhuni, yani kwamba yani ni mazingira tu, yani wauni ni mfano kama ni vijana tu.
ni kama vijana, ni mashabiki.
Mashabiki yani wao ndio wanaitwa kama wauni yani mfano.
Basi asante.
Sawa.
Mtazamaji, haya ni maoni ya kaka yangu mmoja hapa, lakini niko na baadhi ya vijana wengine hapa, ningependa kushare nao baadhi ya maoni, waniambie ni namna gani ambao wanauchukulia mziki wa singeli. Mambo kaka, unaitwa nani?
Safi. Naitwa Emmanuel Filipo.
Emmanuel Filipo. Kaka, ningependa kujua vitu viwili au kimoja kutoka kwako. Wewe una mtazamo gani juu ya mziki wa singeli?
Juu ya mziki wa singeli, singeli mimi na kiufupi na singeli ni mziki fulani hivi wa wauni sana.
Wa wahuni. Kwa hiyo wewe uko pamoja na mimi.
Yeah.
Kwa nini
Kwa sababu ukipita maeneo ambayo kuna shughuli, miziki ya singeli ikiwa inapigwa, yani ni inaleta fujo kwanza.
fujo?
Fujo.
Ya, ni kweli mimi ningeweza kuungana na kaka yangu hapa kwamba mziki wa singeli ni mziki wa ajabu kwa kweli, mimi sijawahi kuuelewa. Kama anavyosema hapa, ukipigwa mtaani ni fujo, unakuta vijana wanafanya vitu vya ajabu. Kaka tuko naye pamoja. Basi asante kwa kushiriki, naomba nimhoji mtu mwingine. Mambo kaka, unaitwa nani?
Poa. Naitwa Beston.
Kaka, wewe ni shabiki wa mziki wa singeli?
Mimi napo nichangia kweli singeli bana, washabiki wa kibao, lakini sasa vurugu, mara huyu si kafanya hivi, mara si huyu kapasua chupa, sasa inakuwa vurugu vurugu.
Unaonekana ni wa kihuni.
Eh.
Na mtazamaji wa Miujiza TV, hapa tumefika tamati ya kipindi chetu, lakini kabla hatujafunga kipindi chetu, tungependa kusikia maoni mawili au matatu kutoka kwa vijana nilioko nao hapa dhidi ya mziki wetu wa Singeli. Kaka, nikurudie kwa mara ya mwisho, wewe unapendekeza kitu gani au una maoni gani dhidi ya mziki huu wa Singeli?
Mziki wa Singeli kama wanavyozungumza, mziki wa Singeli kwamba ni wa kiuni, mziki wa Singeli sio wa kiuni. Yaani kwamba mziki wa Singeli ulikuwa ni wa kiuni kwamba miaka hiyo ya nyuma. Kiufupi sasa hivi Singeli imekuwa imefanyia maboresho kwamba mziki unaimba bila kauli zozote zikopo haziendani katika jamii, yani kiufupi.
Haya ni maoni ya kaka, anasema kwamba mziki wa Singeli ni mziki kama wa aina nyingine yoyote. Kwa hiyo mabinti kama mimi ambao wanaogopa mziki wa Singeli wasiogope tena, mziki wa Singeli ni mziki wa kawaida. Basi tumalizie na kaka hapa wa mwisho. Kaka, una maoni gani dhidi ya mziki wa Singeli kwa upande wako?
Wabadilike.
Wabadilike.
Wabadilike, yani waache zile, yani waache fujo, wabadilike wao wenyewe. Wasitegemee polisi ndio watakuja kuwabadilisha, yani wabadilike wao wenyewe.
Lakini pia tumefika tamati ya kipindi chetu cha Mtaani Yaliyomo. Hivyo basi usisahau kushare, kulike, kusubscribe channel yetu kwenye mitandao ya kijamii, utaikuta pale Miujiza TV, Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia YouTube. Ulikupo nami Balkis Hassan aka Kiss Baby, you can call me Kiss B. Lakini hadi wakati mwingine, kwa heri.
Mtaani Yaliyomo.